Mkaanze hata kazi ikiwezekana.
Kweli.
Ndio maana yake.
Aisee, asante sana.
Ndio bwana, ndio bwana, ndio bwana.
Asante sana ndugu yangu. Asante sana, asante sana.
Kwa hiyo mambo mengine mimi nadhani tusipeane. Unajua bwana, binadamu wengi hawapendi mambo ya watu. Tunaweza tukaongelea hapa nje wengine wakasikia.
Ya, hiyo ni kweli.
Kwa hiyo mambo mengine tupeane ndani.
Asante sana.
Ndio bwana.
Kwanza niseme poleni kwa majukumu, na kama mnavyoelewa tuko na haraka haraka, mambo nayo ni mengi. Makontena yanatakiwa kusafiri, kuna magari pia yanatakiwa kwenda mikoani na mengine Kenya wapi kama hivyo. Tuko very busy. Na nikasema niwaite hapa haraka haraka tu ili kuwatambulisha. Tunao tayari wafanyakazi wapya, ukizingatia lile zingatio langu la kusema kwamba tunahitaji watu wapya wawili, tumewapata huyu bwana na huyu bwana. Wako very charming hawa, na nimefanya nao interview, wanaonekana kuwa kwenye kampuni yetu watatufaa sana, na tumewapata hawa kupitia ndugu yangu hapa, na kusema ukweli ameleta watu sahihi, na labda tuseme tumpongeze tu kwa sababu tayari amepanda cheo. Atapata cheo fulani hivi. Kwa ajili hiyo mimi nitaita kikao kama hiki tena kingine kuja kusema miongoni mwenu huyu yeye atakuwa nani, lakini mjue kuwa tayari amepandishwa cheo. Hivyo kwa kushukuru ndugu yangu. Na mimi pia nikushukuru kwa kusaidia kampuni. Nawashukuru sana.
Hey, kaka. Wewe bado uko hapo?
Mimi bwana, nyie ndio mko tayari.
Si tumeshajiandaa tayari.
Yeah.
Mimi bwana nasubiria simu ya bosi mara moja, maana aliniambia atanicheki ili nikachukue mizigo bandarini. Then kwa naweza nikaingia mchana mchana hivi baada ya kwenda bandarini.
Ah, basi poa.
Basi poa, kuhusu hilo halina shida.
Baadaye baadaye.
Basi na mimi niwatakie kazi njema.
Haya.
Haya.
Nitamke hapa rasmi kwamba tuko vizuri sana mpaka hivi sasa. Kampuni inazidi kusonga mbele, inayoyoma hivi. Yaani kama ni gari iko spidi 240. Na ni pancha tu pa hivyo. Kwa hiyo mfano tuna oda sasa hivi katika nchi za Ulaya nyingi, katika nchi za European country tuna oda nyingi sana za zao letu, kamba yetu ya mkonge, na niseme ni jambo la faida la mbolea. Kwa hiyo tujipigie makofi sana. Na nishukuru kwamba kipindi cha nyuma katika kikao chetu tulisema kwamba tunahitaji watu wawili na nashukuru kuwapata watu hawa. Tuwapigie makofi wageni wetu katika namna ambavyo kampuni wameiendeleza. Wamefanya kazi kubwa sana katika kipindi cha muda mfupi kupita kiasi. Na leo hii mbele yenu ningetaka watu hawa niwapandishe cheo. Nawapandishe cheo kama tunu kwa ajili ya kazi yao wanayoifanya. Huyu atakuwa ndiye project supervisor wa kampuni, na huyu bwana yeye ndiye atakayekuwa marketing manager. Na naelewa kwamba tusingeliwapata hawa isipokuwa ndugu yangu hapa ambao wamewaleta. Na hivyo basi kwa hivi leo hii hatutaweza kupandisha cheo isipokuwa bado naendelea kufikiria cheo gani mahususi kabisa nikupatie.
Ndiyo.
Kikao kimefungwa. Nawapenda sana ndugu zangu, naomba tukaendelee na shughuli zetu za kazi.
Yaani unajua ili unaweza mtu ukawa umeleta jambo umeniliwa, lakini usifikirike. Hii ndio inaitwa hasara kwa mzazi, faida kwa mtoto. Nimekanwa kama Petro mara tatu. Aha, vijana wangu.
Niaje?
Ndiyo bwana.
Ni bora umefika mwanangu.
Ndiyo. Alafu nilikuwa naambia jambo moja, mmenielewa? Kama kuna kitu mnataka labda kwenda kufua nguo sana, tunaambizana. Mbona maji yapo?
Sio huko sasa.
Ah, shida sio kufua ndugu yangu.
Hey.
Sisi ndo tunachomoka moja kwa moja.
Yaani mnachomoka vipi yani?
Ila ni kwamba sisi tunahama. Tumepata makazi mapya, tumehama. Kwa hiyo mambo mengine tutawasiliana tu kwa haraka sana.
Hebu ngojeni kwanza, umenielewa?
Subiri kidogo, subiri tuambie.
Yaani mnaondoka mnahama.
Oi, mambo mengine tutawasiliana.
Mawasiliano tutawasiliana kwenye simu, utajua nini.
Hebu njoeni bwana kwanza, hebu tulie basi. Njoeni tulijadili, mnaondoka.
Tutawasiliana bosi wangu, tutawasiliana.
Ndio tulivyokuwa tunaishi hivyo. Nyie.
Wow. Se.
Da.
Waula amboka.
Ibicho baba. Ike.
Ala hatari manga kabisa. Ngwalo ajabu. Tushimuchuishi nyumba chile bino.
Kiukweli Mungu ali wa ajabu kwanza obi ni bicho baba tu. Mwapata franga mwachitumia cha memo etu angeno mwane twapata numbali.
Yangene tu.
Kwa hiyo bile byangene sana mwingine vino vitu eje. Kwa hiyo ine nina tenda na inina inalinganya kabisa baada bechu eta en. Tulimda manga tato tenda na bazee ulumbuka. Kwa hiyo nshimuna tumanyibili twanji watili cha bange olya kidogo kidogo.
Nabe ukiwanja sasa. Uwanji engele cha bazee vile ubu ele mwambaka. Betu bino bitwa eola no twa ipata maisha. Totangolia maisha kwanza. Mambo baba zee engele cha bazee baadaye. Ye. Waipata pesa kasola pesa kwanza. Ibi nikyo tukia bekyo tenda tenda vile.
Kwa hiyo vina tena mawazo.
Ah, yana wana.
Yi. Mbembe aula mejungu ta otanjo ngi tolongi. Sawa.
Karibu.
Obiseki weso bobe.
Ine uno. Sekyo maenda sekyo esobe.
Sekyo weso sekyo maenda.
Ine uno.
Nyumba chito bana Dar es Salaam. Una babibi obe kabisa nze. Anze. Franga chosi mwela bana chosi mwela choole kabisa. Eno simende ni atano simende ni atano yinu bino. Baba ni bangole yo kari yako Dar es Salaam. Isa cho sangao bo ole mazingira tema mubibi.
Esobe na maenda.
Esobe na maenda ba meche kari yako Dar es Salaam. Ingole no mende na watano bino. Nono se dinati bino mama nano bino.
Well.
Franga chosi anze. Tenda sawa nze bango mukola bote franga chumile lwa.
Tango endela.
Ondile te ya nze ni na yole.
Bo pela ano endele etobe mwamba ko tangu anase.
Ni anano bino. Nyumba chete chino bino.
Tangu anase.
Chini anase nze na haya.
Bale bana bambuzi manga, bambe abito manga. Kale ano endele etobe mwamba ka tangu anase.
Ubanda nabo bebana tata e. Abecha sacha lo elo. Ubanda nabo bebana tata e. Ila tu ya kuma be. Ila tu vitu ya tu akula kula nabyo binge. Kutola kutola uzi nosi kuto akutoa. Abecha sacha lo elo. Abo enebe. Tango mwana okabila limu ikuta wakulo mu. Atata. Karibu.
Mabio.
Mwabio etata. Misao ben.
Ebangi.
Wachwa. Karibu.
Ndiyo.
Misao beni o tata.
Tuli sawa.
Mwa mulilembe o.
Mulebila mtata.
Tole byangene tata. Misao beni.
Tuli sawa.
Mwanya tabile.
Atutanya sawa.
Ole vile o Tanzania bosonga o mwachwa ese andale salama o ole vile.
Tanzania ole sawa tata ole sawa. Ani o lia una malengo. Upata franga.
Kweli.
Franga chile omanga. Tibina kile ola na ujali pata achi. Pata achi nutumia achi. Napachile franga kabisa mbwinja franga napachile. Bini nacho na achwa uno. Takania ya bala ala ni kule parcele. Yenge nyumba chimo gorofa chibelia la ikulu. Nenga ta hotel ya ala bala a. Najimicha kidogo kidogo. Tumana mancho engelo wetu shina engelo obokeni kyo bitu byobokeni bina matatizo manga.
Ibyangene vivyo wayolonda walubulila wenu. Ibyangene vivyo.
Nashikano ba besobe. Ba pika franga manga ole. Yani ole balo ite yola o.
Esobe ono mwana wa seki wesobe.
Oh no esobe ono. Balo pachile achi, bapikile pesa timpunga. Babwenga magorofa olya, mahoteli, mitukali. Mitukali. Ba tete.
Nana ono wabuta olata emo eto. Baseketa balata na emo ono. Ubona ula seki wesobe ndona ochwa nosi.
Sejula nze apashiwa mule ya mukula tu. Bakola bala pesa chete baba kibana ule. Bana simila falanga.
Aveno.
Cha jabu tatana uwe. Sawa tata. Chino zawadi na ushecho na shimushila tote kolo. Shecho salimia benu ni loka mulebile anu mandelea bile.
Mwakole manga tata, mwakole. Asante, asante manga.
Shimushila mata inge changa ta meshi.
Mwakole manga.
Ana emana ba tata.
Neema. Neema leo ano amolonda londa vinya. Ana cha ono ma, cha ono. Nnobe ono.
Bibi. What's up?
Karibu.
Ole
Sawa. Arajabu wachule.
Achule bana tu bana ora lunu suko bento amun tangucho. Mela byose tangucho mulola ano. Bakanishimu kumbowe manga wa.
Ine sasa ya ta.
Iyacho ambete lubili uno incho mona wo.
Kumbe wacho waipanga.
Amucho ipanga na uwela ina naya ni olonda falanga. Na iyo to auno manyi muchoko ndawo.
Sawa nongeni tayari.
Tayari. Vitu byose ashile ube no mbaka ina nabo obula kila itu bosi wazi. Vitu byose ashile ube na ana ashile ube no. Nabotula kila itu, franga nishiyete kila itu.
Sawa tojali, tobe na wasimama.
Niso ya bala ali kule parcele. Nyenge mo gorofa yangeni sana. Nishi okonde. Nabanga gorofa nengane motel yale tunipata pata kidogo kidogo yani sabe yale. Tuiti bibi. Tushangana mu itu runge machwana. Ashilo boshi pange no sibile ito eta. Tondo mara moja.
Sawa.
Bibi.
Ni tayari kabisa.
Bibi mbula.
Samahani. Samahani lakini kwa usumbufu.
Haina shida.
Nilikuwa naomba baada ya kazi tukimaliza kazi zetu hapa tuweze kuonana. Itawezekana?
Ah, sawa. Kama jambo la muhimu basi haina shida. Sema tu leo kazi nyingi sana hapa ofisini. Ila pangilia tu muda mida baadaye hivi, na ningeomba zaidi tuwasiliane.
Hilo ondoa shaka, ila tu naomba tu usisahau. Mimi sitosahau lakini naomba usisahau.
Ah, kusahau hilo hapana. Si una namba yangu ile ni call basi mambo yanaenda.
Ni muhimu.
Haina no.
Haya. Kwanza nikupe hongera kwa mafanikio makubwa kidogo uliyoyapata, kupandishwa cheo katika kampuni yetu.
Ah, asante. Asante, nimeshukuru.
Kingine nilikuwa nakuomba samahani kwa kukupotezea muda wako, kwa sababu mpaka nimekuita hapa, mpaka umekubali wito wangu, najua una thamani kubwa, mpaka umethamini kile ambacho nimekuitia. Mimi ni mwanamke, nina hisia, nina moyo, najua kupenda pia. Naomba unisamehe kama kile ambacho nitakachokiongea kitakuwa si kizuri kwako. Mimi nilikuwa naomba tuanzishe mahusiano mimi na wewe kama hautojali. Sababu pale kazini nimetokea kukupenda